EMASUITE Enterprise Management and Automation ni mfumo wa kusimamia biashara yako katika engo zote, kwa maana ya accounting, kwa maana ya mauzo na manunuzi. Sasa tunaenda kupita pamoja kuangalia jinsi ya kufanya mauzo kwa kutumia mfumo wa EMASUITE. Kwa kutumia mfumo wa EMASUITE ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya mauzo. Sasa ukija kulia kushoto hapa kuna menu ya POS. Ndani ya menu ya POS kuna sales, ndani ya sales kuna invoice. Invoice ndio tool ambayo inatumika kwa ajili ya kufanya mauzo, lakini proforma invoice ni tool ambayo inatumika kwa ajili ya kudefine kwa mteja anayetaka, yani kumuelezea mteja anavyotaka jinsi services zetu zilivyo. Kwa hapa tunakuja kwenye invoice, Ukija kwenye invoice itatusaidia itatuonyesha list ya invoice tulizonazo, lakini pia tunaweza tukafanya new invoice. Na mfumo wa EMASUITE unakuruhusu uweze kuuza either kwa cash au kwa credit, either kwa cash au kwa credit, kulingana na aina ya wateja ulionao na makubaliano ya wateja ulivyo nao. Kwa cha kwanza unamchagua mteja ambao mteja tulimsajili tayari. Cha pili unachagua store ambao unataka kuuza. Ni lazima uuze kwenye store ambayo ina bidhaa. Ni lazima uuze kwenye store ambayo ina bidhaa. Kwa mfano nimechagua Tegeta HQ, unajua kabisa Tegeta HQ hamna bidhaa, then nitajaribu kuuza, utaona nini kitatokea. Kwa hapa lazima ufanye decision, unauza either kwa cash au kwa credit. Kwa ukisema kwa cash utasema hela utakusanyia kwenye account gani. Ukisema kwa credit maana yake tunaenda kuiweka kama receivable kwenye akaunti zako za kwenye balance sheet yako. Then baada ya hapo utaadi bidhaa. Kwa nikichagua Pepsi itanikatalia kwa sababu hii store haina balance. Itanikatalia kwa sababu hii store ambayo nimeichagua ya Tegeta HQ haina balance. Kwa hiyo maana yake inabidi nibadilishe store ambayo ina balance ya Yombo. Kwa hiyo nikibadilisha store ya Yombo then nikaweka balance yangu ya 100, hiyo nitaweza kuuza kwa sababu store ya Yombo ina balance. Kwa hapo imenikubalia kwa sababu kwenye store ya Yombo ina balance. Kwa hiyo ninauza pia milki juisi 100. Kwa hiyo unaweza ukaadd item nyingi kwa wakati mmoja kwenye form moja ya sales. Kwa baada ya hapo sasa unaweza ukafanya mauzo. Unaweza ukafanya mauzo yako. Kwa hapo system itasave invoice yako na mauzo yatakuwa yamemalizika kufanyika. Hapa itakuonyesha payment iliyofanyika na ilikuwa ni cash, yes. Lakini pia unaweza ukaprint receipt kwa kutumia receipt ndogo zile za thermal printer, vile viprinter vidogo, ukaweza kutoa receipt yako kwa ajili ya mteja kama mteja atahitaji receipt. Lakini unaweza ukaprint pia invoice kama mteja wako anahitaji invoice kwa ajili ya kumuonyesha kwamba invoice yako ina muonekano gani. Unaona? Kwa hiyo invoice yako itakuwa na zile account, benki account zako zote. Unaona kabisa hii ni ya US shillings, ya USD, hii account name, benki account, benki name, branch, everything inatokea kwenye invoice yako. Kila kitu itatokea kwenye invoice yako. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunafanya mauzo kupitia mfumo wa EMASUITE. Ndio jinsi ambavyo tunafanya mauzo kupitia mfumo wa EMASUITE. Kingine ni jinsi ambavyo kama mteja amenunua na amerudisha bidhaa, ni jinsi gani tunarudisha hizo bidhaa store na kuziondoa kwenye deni la mnunuzi. Kwa hiyo ukija kwenye POS ukaenda kwenye sales, utakutana na menu inaitwa credit note. Credit note inatumika kurudisha mzigo kutoka kwa mnunuzi kurudisha store. Kwa ukija kwenye credit note, kwenye new credit note utachagua mteja. Ukishachagua mteja, hapa zitakupa invoice zote za huyo mteja. Utasema tarehe ambao unarudisha mzigo, lakini verification yake itafanyika lini. Lakini pia kwa sababu umerudisha mzigo na ushapokea hela, umemlipa, unamrudishia mteja hela, utamlipa kwa akaunti gani? Utachagua akaunti itakayomlipa. Hapa tunashumu amerudisha bidhaa mbili, hii nyingine hii hajarudisha, kwa unaiondoa. Then baada hapo ukisave, Maana yake automatically mzigo utakuwa umerudi kwa mteja, utakuwa umerudi kwa mteja. Ukiapprove tu stock inaenda kupungua na mzigo wetu unarudi kwa mteja, unarudi kwa mteja, kwa maana ya kwamba umefanya credit note, maana kwamba umefanya credit note na mzigo umerudi kwa mteja, mzigo umerudi kwa mteja. Asanteni.